Wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma sahhil lana kulla ma nurid wa najjina kulla ma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif ya latif lutuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma warzuqna fahma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah ndugu zangu, leo tunaendelea na uradi wetu kama ada yetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jana tulisimama darsa yetu kwa sababu tulikuwa tuna msiba wa mzee wetu Mzee Ali Machibya. Mdogo wake alikuwa ameiaga dunia na jana ndio ilikuwa mazishi yake. Kwa hiyo tukawa tumesimama darsa yetu kwa sababu ya mazishi hayo inshallah, na Mungu amrahamu maiti wetu huyo na maiti wengine wa Kiislamu waliotangulia mbele haki. Kabla ya kuanza kitabu chetu na sahaba wetu wa leo, kuna mambo tuyakumbushe. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Tunakumbushwa kuhusu zakatul fitri kwa sababu tuanze maandalizi, siku zimetukimbia, kwa kila mmoja ajiandae kwa hilo, kwa sababu zakatul fitri inasafisha baadhi ya yale mapungufu tuliyoyapitia kama wanadamu katika funga zetu katika mwezi wa Ramadhani. Inaenda kusafisha na kuziba ile mianya. Kwa hiyo tutumie fursa hiyo kuwakumbusha Waislamu kwamba zakatul fitri ni muhimu kwa yule ambaye Mola atamjalia uwezo atoe. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Leo tunamsoma sahaba anaoitwa Abdullah ibn Abbas. Ni sahaba kubwa katika masahaba wa Mtume kwa sababu ni katika Ahlul Bait Rasulillah. Ni sahaba amepokea hadithi 1660 akiwa na umri wa miaka 13. Utaona ni sahaba wa kipekee kabisa tunaomsoma leo, na ni sahaba ambaye wakati wa maziko yake ilisikika Qur'ani inasomwa na wakati watu hawaoni wakina nani wanaisoma Qur'ani makaburini. Ni sahaba ambaye wakati wanamfukia kaburi lake walisikia aya zinasomwa, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wale maswahaba wenzake wakati wanamzika wanaangalia, wanasikia sauti za visomo vya Qur'ani makaburini zikisomwa aya kama hizo, na watu waonekana, bila shaka ilikuwa ni malaika. Kwa hiyo pia kusoma Qur'ani makaburini si vibaya, ni jambo ambalo limepatikana pia. Tunamsoma Abdullah ibn Abbas, habru ummati Muhammad, shekhe mkubwa katika ummati Muhammad. Habru ni sheikhu shuyukh, ni shekhe wa mashekhe. Sema habru bimaana sheikhu shuyukh, habru ummati Muhammad ni bingwa Na tutajifunza mambo mengi katika sahaba wetu wa leo. Innahu fata alkahuli lahu lisanun saulun wa qalbun aqulun. Innahu, hakika huyo Abdullah ibn Abbas, fata alkahuli, alikuwa ni kijana baina 30 wal 50. Alikuwa alkahlu ni kijana mwenye umri wa kuanzia miaka 30 mpaka 40, ndio anaitwa kahlu. Alkahlu lahu lisanun saulun, alikuwa na ulimi wenye kuuliza uliza masala ya dini, sio yale maswali yetu, maana tunauliza maswali ya ajabu ajabu. Fimbo ya Musa ilikuwa ya mti gani? Sijui nini. Alikuwa akiuliza maswali ya kiilmu. Wa qalbun aqulun, na alikuwa na moyo wenye kuzingatia, wenye kuhifadhi. Hadha sahabiyul jalilu, sahaba huyu mtukufu, malaka almajda min atrafihi, aliumiliki utukufu katika ncha zake zote, yani alizungukwa na utukufu mahala pake pote. Fama fatahu minhu shay'un, hakuna kilichompita yeye chochote kile. Faqad ijtamaa lahu majdu suhba, umekusanyika kwake utukufu wa usahaba, akapata fursa ya kuwa ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Yani ile fursa tu ya wewe kuhusubiana kuwa pamoja na Mtume, kupata ile daraja ya kuwa sahaba wa Mtume ni daraja kubwa sana. Walau taakhara miladuhu qalila lama sharufa bi suhbati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lau angelichelewa kidogo tu mazazi yake ya kuzaliwa, asingepata hiyo sharfu ya kupata usuhba wa kuwa sahaba wa Mtume. Lakini pia sahaba huyu ana utukufu mwingine wa majdul qaraba, ana utukufu wa ule ukaribu na Mtume Muhammad. Fahuwa ibnu ammi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni mtoto wa ami yake Mtume, rehma na amani zimwendee. Utaona ukaribu ulioje. Lakini wa majdul ilmi, utukufu wa ilmu, upande wa utukufu wa ilmu, fahuwa habru ummati Muhammadi, yeye alikuwa ni sheikhu shuyukh, ni shekhe wa mashekhe katika ummati Muhammad. Wa bahru ilmiha zakhiru, na alikuwa katika elimu yake ni bahari. Huyu Abdullah ibn Abbas alikuwa ni bahari zakhira, iliyofunika, iliyofunikiza bahari ni kina kirefu chenye maji mengi. Na utangulizi kama huu unakupa umjue huyu tunaotaka kumsoma ni nani, utulize akili yako uzuri ili umfahamu na ujue mambo mengi kupitia yeye. Wa majdu tuqa, lakini pia alikuwa na utukufu mwingine, uchamungu. Alikuwa ni mcha Mungu mno. Faqad kana sawama wa mubalagha, sawama, mfungaji mno, binahari, mchana alikuwa muda wote yuko na somo. Qawaman billaili, msimamaji mno wa usiku. Mustaghfira bil ashari, alikuwa ni mwenye kuleta istighfari mno wakati wa daku.
Saa 10, saa 10 ile thuluthul akhiri min al-layl. Anasema bakaan bakaan, alikuwa mliaji mno, min khashyati llah, kwa kumnyenyekea na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi tunalizwa kwa matatizo yetu binafsi. Asilimia kubwa ukiona umelia basi kuna jambo limekufinya. Wenzetu walikuwa wakilia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta khaddada dam'u khaddayhi, qutila ashabu al-ukhdud, qutila ashabu ukhdud. Anasema hatta khaddada damu khaddaihi, yani paka machozi yalichimba, yani kwa kulia kwake, jifikirieni, paka ilifikia wakati yaliweka yani mifereji michurizi ile. Ni mtu alikuwa analia kiasi gani hivyo? Umeshakulia kwa ajili ya Mungu mpaka kwenye nani zako hizi zikachimbika, hata haddada, mpaka ikachimba, sawa, damu katika yale machozi anayolia khadaihi, hizi vitefutefu vyake hivyo, yani sema machozi yanatiririka. Namna gani alikuwa akilia kwa ajili ya Mungu? Hivi sisi tunaweza kufanya hivyo? Tukafika daraja tukalia kwa ajili ya Allah mpaka tukachimba hizi sehemu zikachimbika kwa sababu ya kulia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu Abdullah ibn Abbas rabbaniyu ummati Muhammad. Huyu sasa si mwingine ni Abdullah ibn Abbas aliyopata ilmu ya kufundishwa na Allah, rabbaniyu. Ittaqullaha wa yuallimukumullah, yani ukijisogeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa takwa na ucha Mungu, Mungu atakufundisha elimu ambazo wewe ulikuwa usijui. Waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yani Mungu hufungua mambo mengine wewe ulikuwa uyataraji. Wa a'lamuha bikitabillah, alikuwa ni mjuzi wao mno wa kitabu cha Allah, Al-Qur'anul Karim. Alikuwa anaifahamu kweli kweli Abdullah ibn Abbas. Wa afqahuha bitawilihi, lakini alikuwa ni mjuzi wao kwa fiqhi, bitawili, wa ile fiqhi, tawili ya kuijua ile Qur'an. Unajua kuna katika tafsiri ya Qur'an kuna tafsiri yani imegawanyika kwa namna nyingi sana katika kuifasiri Qur'an. Kuna tafsiri biriwaya, kuna tafsiri bidiraya, kuna tafsiri bitawil kama hivi, kuna tafsiri Qur'an bil Qur'an, kuna tafsiri yani Qur'ani ime. Sasa hizo zote lazima usome kitu kinachoitwa ulumi tafsiri, ilmu za tafsiri ya Qur'an. Na kipo kitabu kizuri, vitabu viko vingi, lakini kipo kitabu kizuri pia cha masala ya ulumi al-Qur'ani. Huna fursa wewe kuifasiri Qur'ani kama hujasoma hivyo vitabu. Kitabu cha mzee Al-Manna'u Al-Qattan, kitabu kizuri, na vitabu vingi kina Al-Burhan hao, lakini usije kuifasiri Qur'ani hujasoma ile misingi ya kuijua ile Qur'ani yenye ulama wamekataza kabisa, sababu Qur'ani ina mambo makubwa na mazito. Inaitwa Mabahithu fi Ulumi al-Qur'an, kitabu kizuri na tunahusia wengi pia wakisome, wale wanafunzi wenzangu, ili wasije wakafasiri Qur'ani mradi tu umeshika tu na tafsiri. Qur'ani ina kazi kubwa. Anasema Wa afqahuha bitawili, alikuwa mtambuzi wao mno kwa kujua ile tawili hapa nini maana. Wa aqdaruha ala nufudhi ila aghwarihi, unaona, alikuwa ndio mwenye uwezo wao, yani yeye ndio alikuwa na uwezo zaidi kuliko wengine, namna gani ya kuweza kupenyeza kuingia ndani kabisa ya kina ya Qur'ani, kuijua ile nini hapa kilichokuwa kinakusudiwa. Wa idraki maramihi wa asrarihi, na kutambua yale malengo yake na siri zake, kwamba hapa inakusudiwa nini. Kwa hiyo Qur'ani inahitaji utulize akili na uwe umesoma funun mbalimbali, alat zitazokuja kukusaidia namna gani utaitafsiri Qur'ani yako. Tofauti na hapo, kuingia makosani ni kudumbukia tu. Ulida Abdullahi qabla alhijrati bi 3 sanawat. Abdullah ibn Abbas amezaliwa kabla ya hijra kwa miaka 3 kabla ya hijra, na maana kuzaliwa miaka 3 mtume ndo akahapo. Walamma tufiya rasulu salawatullahi wasalamu alayhi, pindi mtume alipomaliza umri wake wa kuishi, rehma na amani zimwendee, kana lahu 13 sana faqat, alikuwa na umri wa miaka 13 wakati mtume anafariki. Wa maa dhalik, lakini pamoja na hayo, hafidha lilmuslimina an nabiyihim 1660 haditha athbataha al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima. Anasema akiwa na umri wa miaka 13 amewahifadhia Waislamu kutoka kwa mtume wao hadithi 1660 akiwa na umri wa miaka 13, Abdullah ibn Abbas. Watoto zetu wanahifadhi nini wakiwa na umri hiyo, umri wa miaka 13? Abdullah ibn Abbas kahifadhi hadithi hizo 1660 akiwa na umri miaka 13. Tukimtafuta mtoto wa miaka 13 hapa tunapata, yuko mdogo sana kimlinganisha, mdogo kabisa, lakini kahifadhi hadithi za Mtume Muhammad. Lakini pia midhani tuna hamasa kubwa na jambo linapendeza, na Mola awalipe kheri wenye kujitoa katika kushajiisha mambo haya ya kuhifadhi Qur'an, basi pia na kuhifadhi sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yapatikane mashindano ya kuhifadhi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tunasema utitu alkitab wa mithlahu ma'ahu, nimepewa Qur'ani na mfano wake ambao ndio sunna za Mtume. Akipatikana mshindi wa Qur'an wa juzu 3 4, basi apatikane mshindi wa hadithi aliyosoma hadithi 100 300 alihifadhi kichwani. Itatupendezeshea zaidi jambo kama hilo. Yaani vitu vyote viwili, wale wanaoandaa masala haya mashindano ya Qur'ani, pia tukumbuke na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuzipe kipaumbele na zenyewe, sababu ni vitu vinaenda pamoja, Qur'ani na sunna zake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaona namna gani Abdullah ibn Abbas amehifadhi hadithi hizo za Mtume akiwa na umri huo, na zimethibitishwa hadithi hizo katika Sahih Bukhari na Muslim. Utaona nyingi ni katika hadithi zake. Walamma wada'atuhu ummuhu hamalathu ila rasulillah fahannakahu biriqihi, mama yake alipomzaa Abdullah ibn Abbas alimbeba moja kwa moja akampeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahannakahu, atahniki, Waarabu wanasema atahniki ni ile inatafunwa tende kidogo na nini, alafu mtoto ile anasukuliwa kidogo kwenye fizi zake zile. Kwa hiyo mama yake yule mtoto alipozaliwa tu akanyanyuliwa akapelekwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akachukua tende kidogo akatafuna tafuna yale matemate yale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwekea yule mtoto akameza, ikawa kitu cha kwanza kuingia katika jofu yake ilikuwa ni mate ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa na athari ya tende tende.
Anasema fakana awwala ma dakhala jawfahu riqu nabii almubarak tahir, jambo la mwanzo kuingia katika tumbo la Abdullah ibn Abbas ilikuwa ni matemate yaliyochanganyikana na utamu wa tende katika mwili wake, mate ya Mtume. Basi hiyo ni katika zile tabaruk. Basi sijui watoto zetu sijui watu gani cha kwanza kuingia kwenye matumbo yao, la ilaha illallah, sijui ni vitu gani ya Rabbil alamin. Basi hata kumpeleka kwa shekhe akafanyiwa dua, kama uamini kama maana kuna watu wanakataa baraka kwamba hakuna baraka. Basi pata taratibu, basi hata umpeleke mtoto akizaliwa apate baraka ya kwanza kabisa, apate dua basi ya yule ambayo unamuona kwamba ni mcha Mungu, mtu wa kheri, amfanyie dua, huenda ile itamsaidia. Anasema wadakhalat ma'ahu taqwa wal hikma, yale mate yalipoingia katika tumbo ya Abdullah ibn Abbas, mate ya Mtume yaliingia pamoja na ucha Mungu na hikma. Na Qur'ani inasema waman yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira, atakayopewa zawadi ya hikma amepewa kheri nyingi. Tutakuuliza hikma ni nini? Kwamba mtu ukipewa hikma umepewa kheri nyingi. Hikma ni nini? Ukitafsiri aya hii kwa mujibu wa Al-Qur'anu bil-Qur'an, kama vile wataalamu wenyewe wafasiri wanavyotuambia, una fursa ya kuifasiri Qur'ani ila kwanza uanze misingi ya Qur'ani kwa Qur'ani. Hii ndio utaratibu wa kufasiri Qur'ani unapoanza hivyo. Ukishindwa na au ukakosa uifasiri Qur'ani kwa sunna za Mtume Muhammad. Ukikosa ukashindwa, kuna tafsiri mtu tafsiri Ibn Hatim, kwa watu wanaoifuatilia wataona ile misingi mizuri kabisa imewekwa kufasiri Qur'ani. Ukishindwa kufasiri Qur'ani kwa kauli za sahaba, ukishindwa kwa kibaru tabi'in, wale wanafunzi wa masahaba, ndio zinaenda hivyo kwa daraja. Sasa ukifasiri hivi aya hii, wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira, kwamba atakayepewa hikma amepewa kheri nyingi. Sisi tutaifasiri vipi? Mwenye kupewa Qur'ani, sababu Mola anasema Yasin wal Qur'ani al-Hakim, kwamba mtu mwenye kupewa Qur'ani amepewa kitu kikubwa, amepewa kheri nyingi sana, ushindwe mwenyewe kutumia. Lakini ikiwa mtu ana Qur'ani, huyo kwenye jamii ni mtu muhimu, kapewa hikma. Wama in hullat anil ghulami al-hashimi tamaimuhu wa dakhala fi sinna tamyizi hatta lazama rasulallahi mulazamata al-aini li ukhtiha. Maneno ameweka kidogo ya kuazimazima hapo. Tutafsiri kwanza hiyo tamaimu. Tamaimu ni zile hirizi. Kabla ya Uislamu walikuwa wanaamini wale washirikina kwamba kuna vitu wanavitengeneza, mtu anafanyeje? Anavivaa kabla ya umri wa kubalehe. Yaani akizaliwa tu anakuwa na vitu anafungwa, ndio zinaitwa tamai. Anakuwa nayo mpaka ule umri wa akishabalehe ndio wanamfungua ile. Ilikuwa ndio kabla ya Uislamu, ilikuwa ni kama mila yao, kwamba wakiamini kwamba ile hirizi na ile tamai inamkinga kutokana na hasad na uchawi na ushirikina. Hizi zilikuwa ni mila zao hizo za jahilia. Sasa anasema hapa wama in hullat anil ghulam alhashimiyya, alipofikia kujifungua kijana huyu wa Kihashimi, tamaimuhu, ina maana ile sio kwamba ndio inamaanisha kwamba alikuwa amefunga hirizi. Sasa tuelewane, yaani hapa amechukua maneno ya kuwazima kwa sababu ndio ilikuwa jambo limelotawala katika zama zile. Mtoto lazima awe na hirizi anazovaa mpaka anapofikia pale ndio anafunguliwa. Kwa amechukua maneno haya kuyazima tu kuyaweka hapa. Wadakhala sinna tamyizi, na kuingia katika miaka ya bale ya kujua zuri na baya.
Hatta lazama Rasulallahi mulazamata al-aini li ukhtiha, alishikana na Mtume Muhammad kushikana kwa jicho na lenzie, maana jicho na jicho huwa hayaachani daima, siku zote yako pamoja. Ndio hivyo alivyoishi Abdullah ibn Abbas na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nadhani hapo mmeelewa hiyo maana tamaim wale wanaandika. Anasema fakana yu'iddu lahu ma'a wudu'ihi idha hamma an yatawadda, alikuwa Abdullah ibn Abbas akimuandalia maji yake ya udhu anapokusudia kwenda kutawadha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaona haya mambo, kuna ambao tuliona walikuwa wanabeba miswaki, utaona namna gani wale walikuwa wanamtumikia Mtume. Tumesoma wakina Anas, wakina nani, wakina nani. Leo tunamuona bado na Abdullah ibn Abbas alipokuwa anamtayarishia maji ya udhu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo bado tunasema Mtume hayupo, lakini hawa hawa wakina Sheikh Zaid na wengine na wengine, hawa hawa ndio masheikh zetu tulionao. Lazima tuhakikishe tunafanyaje? Tuna Sheikh Zaid anaingia hapa na mkoba wake, hakuna mtu anampokea. Lakini hawa hawa ndio masheikh zetu. Hii tunakumbushana kwa sababu ndio tunafundana. Yaani sisi tuwachukue wale maswahaba ndio tuwaone, au mpaka Mtume afufuke aje tuone ndio tuanze tunafanya haya. Ni hawa hawa walimu zetu, hawa masheikh zetu, masheikh wanao hawa ndugu zangu. Haya. Wayusalli khalfahu idha waqafa lis-salah, na alikuwa akisimama nyuma yake katika swala pindi anapokusudia Mtume kusali. Wayakunu radifahu idha azama ala safari, na alikuwa ni anakaa naye nyuma, anamfungasha, yani anafungashwa Abdullah ibn Abbas na Mtume. Tunaona bado viongozi wetu walikuwa hawakitembea, hawatembei wakiwa peke yao. Tunamwona Abdullah ibn Abbas hapa pia yuko na Mtume Muhammad. Yaani shekhe, tembea na mwanafunzi wako hata mmoja au wawili. Hii ndio utaratibu. Kiongozi usi mwenyewe mwenyewe. Anasema alikuwa akimfungasha nyuma mnyama wake idha azama ala safari, anapokusudia, anaponuia safari. Hatta ghada lahu kadhillihi yasiru ma'ahu annasa, mpaka akawa ni kama vile kivuli chake kinachotembea popote anapokwenda. Wayaduru fi falakihi kaifama dara, na anazunguka katika zile njia zake popote anapokwenda. Falak ni njia, kama Mola anasema wa kullun fi falaki yasbahun, kwamba jua na mwezi vyote hivi kila kimoja kinapita katika njia zake. Kwa hiyo wayaduru fi falakihi, na alikuwa akizunguka katika njia zake, kaifama dara, vyovyote atapokwenda, popote atapokwenda, na Abdullah ibn Abbas yuko na Mtume Muhammad nyuma yake. Wa huwa fi kulli dhalik ma kulli hadha, yani pamoja na yote hayo, yahmilu baina jambaihi qalban wa'iya, alikuwa amebeba katika mbavu zake mbili moyo wenye kuhifadhi mno, wa dhihnan safia, na akili safi, sio akili zilizochafuliwa na mambo mengine machafu machafu. Wa hafidhatan, la alikuwa ni mwenye kuhifadhi kweli kweli. Dunaha kullu alati tasjili allati arafaha al-asr al-hadith, kila unachokiona katika zama za sasa, vyombo vyenye kurekodi kama vya shekhe wangu hapa, vyote vilikuwa chini yake, yani vilikuwa nyuma, havifikii hifadhi aliyokuwa nayo, hifadhi aliyokuwa nayo Abdullah ibn Abbas. Wa hafidhatan dunaha kullu alati tasjil, vyote vyombo vya kusajili hivi hasub, kompyuta hizi zote zilikuwa nyuma yake.
Allati arafaha al-asr al-hadith, ambayo hivi sasa katika zama za sasa ndo tunatambua hivi vitu vya kurekodi na nini. Yule jamaa alikuwa ana kumbukumbu, sio mchezo. Leo tizama hizi simu zetu hizi. Kabla hizi simu hizi, sisi wote ni mashahidi. Kabla hizi mtu alikuwa na uwezo wa kuhifadhi namba hata 40 kichwani. Hivi sasa namba yake tu ataomba, subiri niangalie kwenye simu namba yake, tayari hali ishakuwa ngumu. Tunasaidiwa sasa. Sote ile akili ilikuwa inashughulishwa ya kuhifadhi vitu vingi kichwani. Hivi sasa mambo yote tunataka kusaidiwa na nini? Tunaenda tunaziua. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulla shay'in hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Falamma nasu ma dhukiru bihi, pindi waliposahau maelekezo, tena hapa sikusahau kwa kweli, walipopuuza maelekezo ya Mwenyezi Mungu, fatahna alaihim abwaba kulla shay, Qur'an inasema tuliwafungulia milango ya baadhi ya mambo mengi sana. Ndio miongoni mwa hizi, yaani dunia ikawa kwenye kiganja cha hata idha farihu bima utu, mpaka ikafikia sisi tunafurahia hivi vitu tulivyopewa, akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun, kidogo tunachukuliwa ghafla, vifo vya ghafla, lakini pia tunaingia katika maisha ya kukata tamaa. Yaani leo hatuna uwezo hata kuhifadhi namba tatu kichwani mtu. Namba ya mke wake, namba ya mke wake haijui mtu kichwani, anatoka kaitizama kwenye simu. Hii ni hatari. Wapi tunakwenda? Ummat Muhammad. Yaani kila maendeleo yakija sisi ndio tunafeli. Allah atuhifadhi. Hadatha an nafsihi qala, anasema alielezea mwenyewe nafsi yake akisema, hamma Rasulullah salawatullahi wasalamuhu alayhi bilwudhu idha tamarra, Mtume alinuia na kukusudia siku moja, rehma na amani zimwendee, kutaka kushika udhu, hata kutawadha. Fama asra an adadtu lahu alma, nilifanyaje haraka kumwandalia maji, yale maji ya udhu. Fama asra, uslubu taajub. Fama asra an adadtu lahu ma, nilifanyaje mno haraka kumwandalia maji. Fasurra bima sana'tu, jambo hilo lilimfurahisha. Yani ile haraka yangu ile mara moja tu kumwandalia hivi, sio unatumwa na shekhe unaenda kama vile umekatika nyayo za miguu na nini. Afanye za haraka ukitumwa na kiongozi. Mtume lile likamfurahisha. Anasema walamma hamma bis-sala ashara ilayya an aqifa biizaihi, Mtume alipotaka kuswali akaniashiria kwamba nisimame sawa sawa naye, yani nilingane naye. Fawaqaftu khalfahu, mimi nikawa nimesimama nyuma yake. Falamma intahat as-salatu mala alayya, alipo swala ilipomalizika alinigeukia. Wakala, akasema ma mana'aka an takuna biizai ya Abdullah, ni kipi kilichokuzuia usiwe sawa na mimi wakati tunasali? Faqultu, nikasema kumwambia Mtume, anta ajallu fi aini wa a'azzu min an uwaziyaka ya Rasulullah, wewe ni mtukufu mno katika macho yangu na wewe ni yani ni a'azzu, ni mbora zaidi, siwezi kukaa nikalingana na wewe sawa, lazima mimi niwe nyuma. Umri wa miaka 13 mtoto kama huyu anajua ile heshima ya kuto kumtangulia sisi. Mtume aliposikia maneno haya, farafa yadaihi ila samai wa qala, alinyanyua mikono yake juu akasema, Allahumma atihi alhikma, Mola mpe nini? Hikma. Utaona zile tabia zinamfurahisha mtu. Mtoto akiwa na tabia nzuri, baba hutoa maneno mazuri kwa mwanae. Mtoto akiwa na tabia mabaya, kwa kweli mzazi anaweza kujikuta akaropoka maneno mabaya mabaya, sivyo ndivyo?
Kwa hiyo vijana tujitahidi tuwe na lugha nzuri na matendo mazuri kwa viongozi wetu na wazazi wetu. Waqad istajaba Allahu da'wata nabiyhi alayhi salatu wassalam, Mola subhanahu wa ta'ala akaitikia dua ya mtume wake. Faata al-ghulama al-hashimi min al-hikma ma faqa bihi asatin al-hukama, kijana alipewa hikma ambayo iliyowazidia wakubwa, asati wakubwa katika viongozi mbalimbali, alhukamai, wenye hikma. Abdullah ibn Abbas alikuwa na hikma kubwa sana, tutaiona hapa punde. Anasema wala raiba fi annaka tawaddu an taqifa ala surati min suwari hikmati Abdullah ibn Abbas, bila shaka unahitaji wewe, tawaddu, turidu au tuhibbu, unapenda antakifa, ujue, ala surati min suwari hikmati Abdullah ibn Abbas, sehemu ya sura na picha ya hii hikma ya Abdullah ibn Abbas. Fa ilaika, sasa chukua hadha almawqifu, haya maelezo, fafihi ba'du mimma turidu, ndani yake yapo baadhi ya vitu ambavyo unavyovihitaji kuvijua. Hebu tusikilize hapa kidogo hili jambo, hatutolizama sana kwa sababu sio na nafasi yake, lakini tuliashirie. Lamma atazala ba'dhu ashabi Ali wa khadhaluhu fi nizaihi ma'a Muawiyah radhiyallahu anhuma, Sayyidina Ali na Sayyidina Muawiya ilitokea sitofahamu, nieleweni vizuri. Sayyidina Ali na Sayyidina Muawiya ilitokea sitofahamu, yakagawika makundi mawili na ilipiganwa vita kubwa sana baina ya Uislamu na watu wa Uislamu, kikosi cha Sayyidina Ali na kikosi cha Sayyidina Muawiya. Tuko pamoja? Hapa sababu ilikuwa ni nini? Sababu ilikuwa ni kuuliwa Uthman ibn Affan. Ilitokea makosa ya kibinadamu, na hapa sizami sana katika kuelezea hili tukio, lakini nikupe talmih baadhi ya isharati. Sayyidina Muawiya alipandwa na jazba. Alipandwa na nini? Na jazba. Lazima tuwalipize kisasi waliomuua kiongozi wetu Sayyidina Uthman. Taarifa anaambiwa nani? Sayyidina Ali. Sayyidina Ali anasema hapana, tulipize kisasi lakini kwa kufanya uchunguzi, kwa sababu hawafahamiki kwa ujumla wao waliomuua nani? Sayyidina Uthman. Lazima tufanye mchujo, kwa sababu hivi hivi tutawaua na waliokuwepo na wasio kuwa. Ilikuwa ni rai. Rai ya Sayyidina Ali, yeye alikuwa anakusudia hudu, ule utulivu, lakini Sayyidina Muawiya yeye ilikuwa anataka ile moja kwa moja. Ni mambo ya kibinadamu yalipatikana hapo. Kwa kweli ilitokea kadhia kubwa sana. Sasa tunapolielezea hapa ni kwamba pale baadhi ya wafasi wa Sayyidina Ali, Sayyidina Ali alikuwa na kikosi kikubwa sana, na vita hii alishinda Sayyidina Ali. Sayyidina Ali alifanyaje? Alishinda. Baadhi ya masahaba walimfuata Mama Aisha kumtoa nyumbani aende akazimishe ile kesi, hii vita, hii mapambano. Kuna baadhi wanasoma tarehe vibaya kwamba na Mama Aisha aliingia katika kesi hiyo kuja kumsaidia nani? Muawiya kumpiga Sayyidina Ali. Usinukuu hivyo, sio sawa. Kuna baadhi ya watu waliingiza maneno kama tutavyoeleza hapa ambayo sio sawa. Mama Aisha aliitwa, lengo ni kuja kuisimamisha ile vita, lakini wale makhawariji wakaingiza kwamba na Mama Aisha aliingia kutaka kumsaidia Sayyidina Muawiya. Hiyo ndio ilikuwa kwa ufupi ni hivyo. Sasa Muawiya, ile vita ilivyokuwa tayari wameshindwa, alinyanyua msahafu na tahakam bi kitabillah, kwamba tuhukumiane kwa nini jamani? Kwa kitabu cha nani?
Kumbuka vita wakati wa Sayyidina Ali imeshafanyaje? Imeshashinda. Hawa wafuasi wa Sayyidina Ali baada ya kumwona Sayyidina Ali amekubali kutanazal, kushuka katika hukumu ya Qur'an, wakajigawa kipote cha watu 24,000, ndio hao wakaitwa Khawarij. Watu 20,000 kikajitoa kikosi kikamkataa Sayyidina Ali, akasema huyu Sayyidina Ali ni kafir kwa sababu amekubali kushuka katika hukumu ya watu, ameacha hukumu ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamkataa. Ndio akasema lamma tazala ba'du ashabi Ali, pindi walipojivua na kutoka baadhi ya wafuasi wa Sayyidina Ali, wakadhaluhu, wakamterekeza fi nizaihi, katika ule mzozo wake, maa Muawiya radhiyallahu anhuma, pamoja na Muawiya. Anasema qala Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas anasema li Ali radhiyallahu anhu, alimfuata Sayyidina Ali baada ya kipoti kuwa kimetoka cha watu 24,000, akasema adhilli, naomba unipe ruhusa ya amira almu'minina an atiya alqauma wa ukallimahum, niwafuate watu hawa waliojitenga na Sayyidina Ali nikazungumze nao. Faqala Sayyidina Ali akasema inni atakhawafu alayka minhum, mimi nakuhofia kutokana na wale, kwa sababu wale wanatuita sisi ni wanani? Makafiri. Kwa hiyo ukienda kule watakuchinja hawa, watakuua. Faqala, akasema kalla, usije wasiwasi, insha Allah, akitaka Mola Mungu mambo haya yataisha. Sikilizeni uzuri hapa, kuna mambo muhimu. Kisa ni kirefu, tutakuishia ndo hapa. Anasema thumma dakhala alaihim, Abdullah ibn Abbas akawaendea, akawaingilia katika eneo lao. Anasema falam yara qauman qattu ashadda ijtihada minhum fil ibada, aliwakuta hakuna watu wenye kujitahidi katika ibada kwa shida wao, yaani ni watu wako makini katika ibada na ndio walivyo. Faqalu, wakasema marhaba bika ya Ibn Abbas, karibu karibu ya Ibn Abbas. Ma jaa bik, aya kipi kimechokuleta, ni habari gani uliokuja nayo? Faqala, akasema Abdullah ibn Abbas, jitu uhadithukum, nimekuja mimi nizungumze nanyi. Faqala ba'dhuhum, baadhi ya ile kundi lililojitoa kwa Sayyidina Ali likasema la tuhadithu, usizungumze na wewe ni kafir. Na kuna watu wana misimamo hiyo kwamba usizungumze nao, hawa ni makafiri, hawa sio Waislamu, usizungumze. Zile fikra zilianzia mbali, ni katika haya makundi, usizungumze nao kabisa, hatuzungumze naye. Lakini waqala ba'dhum, baadhi yao wakasema qul nasma'u minka, sema tutakusikiliza, sema, ongea. Faqala, akasema akhbiruni ma tanqimuna ala ibn ammi rasulillah wa zawji ibnatihi, niambieni kwanza, hivi ni kipi kimechokufanyeni mumchukie mtoto wa ami yake Mtume? Tizama, hakumuita amiri muminina, hikma, kwa sababu wanajua kabisa hawa tayari hawakubali kama ni amiri. Jamani, lazima hekima zitumike kweli kweli katika baadhi ya migogoro. Alipomuita amiri muminina, mnamchukia vipi? Yaani kipi kinachokufanya nini mumchukie mtoto wa ami yake Mtume na mume wa mtoto wake Mtume? Sio Sayyidina Ali amemuoa Fatima, hakusema masuala ya vyeo pale wala nini. Wa awwalu man amana bihi min as-subyan, na ndio wa kwanza kumwamini Mtume kwa katika jumla ya kundi la watoto. Qalu, wakasema nanqimu alayhi thalathata umuri, sisi tunamchukia kwa mambo matatu. Qala wa ma hiya, ni lipi hilo? Qalu, wakasema awwaluha, la kwanza katika hayo matatu, annahu hakama rijala fi dinillah. Tizama katika hamshi yako chini hapo, Yushiru bidhalika ila qabuli Ali bi an yahkuma bainahu wa baina Muawiya, yani ile kukubali kwake kutanazal, kushuka chini, kukubali ile suluhu. Wenyewe walikuwa hawataki nini? Suluhu. Na haya ni mambo yanatusumbua Waislamu, tutatengana, tutatokea vitu vitatutikisa, lakini ikifikia wakati tukubaliane, basi magomvi yasiendelee. Sasa kuna watu wana fikra za kikhawarij, yani likitokea jambo huwa hawataki liishi. Hii tatizo tena, wao wanakwenda kukubali itifaki, makubaliano, wanatokea watu wanakuchukia, tazama huyu amekubali, huyu mnafiki huyu anakubali. Yaani kuna watu subhanallahi alazim. Sasa sisi tunamchukia kwa sababu amekubali kutanazal, kushuka chini, kukubaliana na Muawiya. Sisi leo tulikuwa hatutaki. Kwa hiyo kavunja amri ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wathania, na lifuatalo la pili, annahu qatala Aishata wa Muawiyata wa lam ya'khudh ghanaima wala sabaya, kwamba amepambana katika jeshi hilo Sayyidina Ali kupambana na Muawiya katika vita hiyo. Tumesema hapa Sayyidina Mama Aisha alikuja kwa lengo la kutaka kuzuia ile, wenyewe wamemchanganya kwamba na Mama Aisha alikuja kusaidiana na Muawiya kupiga vita Sayyidina Ali, na wakati si sahihi, sio hivyo. Kwa hiyo hakuchukua ngawira wala hakuchukua mateka. Sabaya ni wale wakina mama vitani, zile kuwachukua wale watoto tulisema hapa na wakina mama. Kwa hiyo hakukamatwa hata Sayyidina Aisha hakukamatwa, alikuwa anatakiwa akamatwe achukuliwe. Sasa haya, mwanamke akishatekwa katika vita kuchukuliwa, unajua nini? Anaenda kufanywa masuria. Yaani wenyewe walikuwa wanataka mama mke wa Mtume achukuliwe kama vile suria na aingiliwe kama wanawake wengine. Hatari sana hawa, hatari sana. Kwa nini Sayyidina Ali hakuchukua ngawira? Kwa sababu vita tumeshinda, wameshashinda watu wa Muawiya. Kwa nini hakuchukua wala sabaya wala wakina mama wale ambao wanakuwa wamekamatwa katika vita? Wathalithuha, na jambo la tatu, annahu maha an nafsihi laqaba amiri lmuminina, kwamba yeye amejifutia mwenyewe kwamba ile amiri muminina amekubali kuondosha, kwa sababu wakati ile sulhu wote walisema hamna kuitwa amiri yoyote ili tupitishe maamuzi vizuri. Kwa amekubali kufuta laqabi amiri muminina, maa anna almuslimina qad bayauhu wa amaruhu, na wakati Waislamu wamemuunga mkono na wamemfanya kuwa ni kiongozi, kwa nini amejivua? Hizo ndio ilikuwa hoja zao. Kwa nini amekubali kushuka kupatana na Waislamu wenzake? Yaani kuna watu wanatakaga magomvi yaendeleage tu kila siku kila siku, mwafaka usipatikane. Hivyo kuna watu maumbile yao hiyo. Faqala Abdullah ibn Abbas akasema, araaitum in asma'tukum min kitabillah, mnaonaje nikikusikilizisheni aya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa hadathtukum min hadithi rasulillah ma la tunkirunahu, na nikakusikilizisheni hadithi za mtume ambazo nyinyi hamzipingi, mnazikubali moja kwa moja. Afatarjiuna amma antum fi, je, mtatoka katika hayo mlionayo mkarudi katika haki? Kwa sababu wenyewe walikuwa wanadai, wanasema Sayyidina Ali ameacha hukumu ya Mola, amefuata hukumu ya watu. Ile kukubaliana ile kwamba hukumu ya watu. Vipi ameacha hukumu ya Mungu amefuata hukumu za watu? Kwa kafir kabisa, ile makundi alimuita ni kafir kafir. Haya mambo na wengine kuitana makafiri, mnafikiri ameanza leo haya? Yaani mtu tu akishapishana na rai na wewe kidogo hana subra, hapo tayari ishaingia kwenye ukafiri, ushiriki, sijui nani nani. Watu hivyo. Qalu na'am, tuko tayari tusikilizishe. Qala, akasema amma qaulukum, naombeni hapa mnisikie uzuri, tazameni busara na hikma ya Abdullah ibn Abbas.
Amma qaulukum, ama kauli yenu, innahu hakama rijala fi dinillah, amekubali kuchukua hukumu ya watu katika dini ya Mwenyezi Mungu, kwa maana ameacha hukumu ya Mungu. Fallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu, Allah anasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammida fajazaa'u mithlu ma qatala min an-na'am yahkumu bihi dhawa adli minkum. Aya hii naitafsiri kwa ujumla ili uielewe. Inazungumzia mtu akiwa pale Maka amenuia al-haram, kuingia katika ibada ya hija, ni marufuku kuua kiwinda chochote, na yoyote atakaoua kiwinda chochote pale katika al-haram, basi atalipizwa faini, fidia kulingana na kile alicho kiua. Fidia hiyo ni kutoa katika thamani ya thamaniyata azwaj, min al-ma'z min al-dha'n ithnain wa min al-ma'z ithnain wa min al-ibl ithnain wa min al-bakr. Zile aya kule itaangaliwa sasa hichi alichokiua sawa kinalingana na mnyama yupi katika hawa wanyama wangapi? Wanane. Ndio itolewe nini? Fidia. Mola, ile ibada ni haki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio hivyo? Lakini jambo hili la kuhukumu amewaachia watu. Sawa, amewaachia watu waadilifu, wao watapima. Mungu sikawaachia watu, afu watu ndio wanakuja wanapima, bwana, kwa huyu mnyama uliomuua thamani yake unatakiwa utoe hichi. Si angesema tu Mungu moja kwa moja, silikuwa kazi baki jambo lake, Mungu angelimaliza, lakini kawaachia watu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Akawapa hii aya, ndio aya ikaendelea, anani maelezo, akasema anshudukumullah, bimaana astahlifu bikum, ninakuapieni nyinyi kwa Mwenyezi Mungu, afahukumu rijali fi hiqni dimaihim wa anfusihim wa salahi dhati bainihim ahaqun am hukmuhum fi arnabi thamanuha rubu dirhami. Je, hivi hukumu ya kushuka kutanasal kwa ajili ya kuhifadhi damu za watu na roho zao, lakini si hivyo tu, wasalahi dhati bainihim, na kusuluhisha magomvi yaliyokuwa baina yao, kwa sababu innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaikum. Islam ni ndugu, ni lazima tutafute sababu za kuondosha ile migogoro yetu na magomvi yetu ili tutengeneze undugu uliokuwa sawasawa Kiislamu. Anasema ahakum am hukmuhum fi arnabi thamanuha rubu dinari. Je, jambo hilo lina haki zaidi ama ile hukumu yao, labda mtu kaua kasungura, sasa tunataka kuhifadhi damu, sasa bwana thamani yake robo dinari usungura umemuua, au hii kuhifadhi damu za Uislamu, kipi bora? Ikiwa Mwenyezi Mungu ametoa kitu cha chini kihifadhiwe damu yake, kitu kama sungura na vitu vinginevyo, sawa sawa, kihifadhiwe damu. Unasemaje damu za Uislamu? Watu wanatoa hukumu kwa kuhifadhi mnyama mdogo, sawa sawa, na hukumu yake inafanyiwa kazi, na wanaotoa hiyo fatwa ni wanani? Si watu waadilifu. Kwa nini wasije watu waadilifu? Wameweka chini kule katika Hamshi Abi Musa al-Ash'ari wa Amr ibn al-As, sawa sawa, wakaja kuhifadhi jambo kubwa kama hili ili damu zisiendelee. Ndio ilikuwa maana yake. Faqala ndio faqalu bal, wakasema bal fi hikmi dimai muslimina wa salahi dhati bainihim. Kwa kweli, kwa hoja uliyotoa kuhifadhi damu za Waislamu na kusuluhisha wakapatana baina yao ni bora zaidi kuliko hilo mfano uliotupa. Faqala, akasema akharajna min hadhi, sasa tutoke katika jambo hili ili tumemaliza. Kwa ni vizuri tutoke katika mauaji. Kwa sababu nani yuko sawa hapo? Yuko sawa, hana neno, hoja kwa hoja. Qalu allahumma na'am, wakasema ndiyo tumekubali. Qala, akasema tena Abdullah ibn Abbas, wa amma qawlukum, ama kauli yenu nyinyi, inna aliya qatala walam yasib kama saba Rasulullah. Hivi nyinyi mliposema kwamba hakika Sayyidina Ali amepambana na hakuchukua wale wakina mama ambao wanakuwa katika ile vita wameshindwa, kama saba Rasulullah, kama Mtume alivyochukua wale sabi. Afakuntum turiduna an tasbu ummakum Aisha, je, mlikuwa mnakusudia mumteke na kumchukua mama yenu Aisha, watastahilunaha, na mjihalalishie kumwingilia, kama tustahallu sabaya, kama vile wanawake wengine hufanyeje, kuchukuliwa na kuwa masuria ambao mnaweza kuwaingilia. Akawaambia fa in qultum na'am, mkisema ndio, faqad kafartum, mtakuwa mmefanyeje? Mmekufuru. Wa in qultum innaha laysat ummikum, ikiwa mtasema yule sio mama yenu, kafartum aidha, mtakuwa pia mmekufuru. Fallahu subhanahu wa ta'ala yaqul an-nabiyyu awla bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Mtakuwa mmepinga aya hii. Fakhtaru li anfusikum ma shi'tum, sasa chagueni katika nafsi yenu mnasemaje? Thumma qala akhrijna min hadhihi aidha. Sawa, akasema tutokeni katika mada hii pia. Qala Allahumma naam, wakakubali hiyo hoja, akasema ndio, hamna neno, fikra nzuri. Akasema tena wa amma qaulukum, ama kauli yenu nyinyi, inna aliya qad maha an nafsihi laqaba imrati almu'minina, kwamba Sayyidina Ali amejifutia kwa nafsi yake mwenyewe lakabu ya amiri almu'minin. Fa inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume hina talaba min almushrikina yawm alhudaybiyah, kumbukeni mahitaji ya washirikina walipomtaka mtume katika siku ya Hudaybiyah, an yaktubu fi sulhi alladhi aqadahu ma'ahum, waandike katika sulhu ambayo waliokubaliana nao. Hadha ma qada alayhi Muhammadun rasulullah, yani hadha ma salaha, haya ndio waliopatana Muhammad mtume wa Mungu. Qalu, wale makafiri wakasema, lau kunna nu'minu annaka rasulullahi ma sadadnaka min anil baiti, futa mambo rasulullah yao. Lau tungekuwa tunajua wewe ni mtume wa Mungu tusingekuzuia kutokufika katika baiti al-haram. Futa hiyo, hatutaki kusikia Muhammad rasulullah. Walakin kutub, andika Muhammad ibn Abdullah, andika tu Muhammad ibn Abdullah. Lakini hapa swala yenu ya kwamba mnatuandikia Muhammad rasulullah, sisi hatutambui hilo. Fanazala inda talabihim wa huwa yaqul, alishuka katika hitajio lao akiwa anasema wallahi inni la rasulullahi wa in kadhabtumuni, mimi ni mtume wa Mungu hata kama mtafanyaje. Mtume alifuta ile kilima cha Muhammadu Rasulullah, na hapo ikateremka Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufari ruhama, mpaka mwisho. Kilima hicho kitasomwa mpaka siku ya Kiyama, japo kwenye mikataba ilifutwa ya Hudaybiyah. Kwa hiyo mtume alikubali kufuta kwa lengo la nini? Sulhu. Jamani, kwa nini Waislamu hatumalizi migogoro yetu? Huyu si ndio mtume huyu? Sasa alikubali kufanyaje? Kutanazali ili mambo yafanyeje? Yaishe. Na hapa pia hata kama mtu asikute shehe, kwani ndio shehe wako unakuwa haukueti shehe zaidi. Sio wewe tu wewe shehe shehe, hata kama mimi sio shehe, kama wewe shehe shehe. Huwa kuna kauli watu naisema, vitu vitatu havihitaji kampeni. Kama vipo kwa vipo. Elimu kama ipo ipo tu. Sasa haihitaji kampeni. Sasa karama kama zipo wala haihitaji nini? Kampeni. Usema jamani mimi na karama. Litatokea jambo linahitaji karama, tutakuita sasa maji njoo. Wewe unasema una karama kila siku na sasa simamisha mvua hii hapa. Shughuli isiharibike. Sawa? Mali kama ipo ipo, haina sababu ya kupiga kampeni. Mimi na hela hakuna, kama ipo ipo tu. Na ilmu pia hivyo hivyo, kama ilmu ipo, hata kama usiseme, hata watu wote wa dunia nzima hana elimu sawa, lakini kama ipo, Mtume alifuta. Kitendo cha kufuta Muhammad Rasulullah ndio sababu ya kutokuwa na elimu, kutokuwa mtume wa Mungu. Ni mtume vile vile, hata kama walifuta.
Sasa Sayyidina Abdullah ibn Abbas anawaeleza ndugu zangu wale jamaa, jamani, mbona mtume mwenyewe alifuta kwa Sayyidina Ali shida nini kuondoa ile lakabu ya Amiri Mu'minina pale ili mambo tu yaishe? Kitu kingine hapa tunajifunza, kumbe siku zote kumaliza migogoro ni lazima wapatikane wengine wanafanyaje, kwenda kujishusha chini. Lakini kama itapatikana nyote hivi, wallahi hiyo mji hakutopatikana utulivu. Mtume tumeona anafanyaje? Ali Sayyidina Ali amefanyaje? Shusha. Ndio kumaliza. Wakati mwingine ujifanye ile atajahul, kujifanya mjinga kama hujui, kumbe unafanyaje? Almuhimu tu kwa maslahi ya hii jamii mnayo iongoza. Tupo pamoja jamani? Wakana min thamati hadha liqa, na ikawa faida ya huu mkutano, wama adhharahu, sijui kama ndo hapo nimeruka, wama adhharahu fihi Abdullah ibn Abbas, na yale aliyodhihirisha ndani yake Abdullah ibn Abbas min hikma, kutokana na hikma baligha iliyokwenda mno, wa hujjati damigha, na hujja yenye nguvu. Adimagh ni ubongo, bal nakdhifu bilhaqi ala albatil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Kuna Anbiya inasema hivi, na aya inasema bal nakdhifu bilhaqi ala albatil fayatmaghuhu fa idha huwa zahiq. Maana yake ni mtu kupigwa katikati ya nini? Ya utosi. Kwa maana ni sehemu hatari, ukija ukapigwa ukiumia ubongo tayari ndio tumekukosa tena. Sawa sawa jamani, ndio anasema hujjatu damigha, kwa maana hapa hoja yenye nguvu ndio alikuwa anakusudia. Asema ana ada minhum 20,000 ila sufufi Ali, walirejea watu 20,000 katika safu ya Saidina Ali. Tizama walikuwa wametoka watu kiasi gani, wakawa wamefanyaje? Kuna watu wakishajua haki hawana tatizo, wanafanyaje? Wanarudi. Wa asarra 4000 ala husumatihim lahu inadan wa iradan anil haq. Lakini watu 4,000 ndio hawa sasa, makundi yalianzia hapa, au watu 4,000 ndio wakatuletea fujo sasa, kadhalika ile kundi la makhawarij ikawa ni hatari kwa kufurisha Ahlul Bait, kukufurisha dini. Hivyo tuko pamoja jamani. Hilo kundi 4,000 halikurudi, na huwa kweli hawarudiki wote, wanarudiki wote, wanakubali, wanawachache. Wengine hamna, sisi tunajua msimamo istiqama, hamna mambo. Wakabakia hao. Sio tarehe ya kuelezea hichi kitu tumesema kwa mukhtasari, lakini hapa ndio kuna mambo mengi yalitokea, ndio wakawa Shia ar-Rawafidha. Hatuko katika kuelezea madhhab, sio wakati wake. Anasema hapo tumemaliza kipengele hicho. Anasema waqad salaka al-fata Abdullah ibn Abbas ila al-ilmi kulla sabili,
Turudie tena tafsiri kwa wasara, turudie.
wapi wa asarra, wakang'ang'ania kubaki na msimamo wao, 4000, watu 4,000, ala husumatihim, katika yale magomvi yao, lahu, kumfanyia huyo Sayyidina inada, kwa jeuri au dharau, wa irada, na kupuuza anil haq, ile ukweli wameshaambiwa. Anasema waqad salaka al-fata Abdullah ibn Abbas ila al-ilmi kulla sabil. Haya, watafuta elimu, sikilizeni hapa. Anasema sisi tunaambiwa sasa, sote hapa tunaotafuta elimu, wanafunzi kama mimi hapa, tunaambiwa namna Abdullah ibn Abbas alivyokuwa akitafuta elimu. Alipita njia Abdullah ya kutafuta elimu, kila njia ya kutafuta elimu. Wabadhala min ajli tahsilihi kulla juhudi, alitoa kwa ajili ya kuipata elimu hiyo juhudi zote, alifanya haraka zote ili apate nini? Elimu. Sawa jamani? Haya, anasema faqad dhalla yanhalu min ma'ini rasulillah sallallahu alaihi wasallam mamtaddat bihi alhaya, aliendelea kuchota katika chemchemu ya Mtume Muhammad, bahari ya Mtume, mamtaddat bihi alhaya, kwa muda Mtume alipokuwa yuko hai. Falamma lahiqa rasulul karim sallallahu alaihi wasallam bijiwari rabbih, Mtume alipofariki kuelekea kwa Mola wake, Ittajaha ila albaqiyati albaqiya min ulamai sahaba, alibakia anajielekeza kutafuta ilmu katika waliobaki, miongoni mwa waliobakia katika wanachuoni katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tusimame kidogo. Tunaona huyu Abdallah ibn Abbas alikuwa na umri wa miaka 13, amehifadhi hadithi 1660. Kafariki Mtume Muhammad, bado anaendelea kwenda kutafuta elimu kwa masahaba. Sisi ukishasoma vitabu viwili vitatu vinne, hakuna shekhe tena kama wewe tena, unatembea unaringa. Wallahi tuna kazi kweli. Yaani mtu kasoma vitabu vinne vitano, basi kidogo, basi hapo hamsemi. Sabeni hawa wenzetu. Sema watafika ya'khudhu minhum, akaanza kuchukua elimu kutoka kwao, wayatalaka anhum, na kwenda kukutana nao. Hadatha an nafsihi qala, anaelezea mwenyewe nafsi yake akisema, kana idha balaghani alhadithu inda rajulin min sahabati rasulillah, ilikuwa ikinifikia taarifa ya kwamba kuna mtu katika masahaba wa Mtume anayo hadithi hii moja tu ya Mtume, ataitu baba baitihi, ninaenda katika mlango wa nyumba yake. Sikilizeni hapa, fi waqti qailulatihi, wakati ule wa kailula, usingizi wa mchana baada ya dhuhur, anaenda pale. Watawassatu ridai, shuka yangu naifanya mto, inda atabat darihi, kwenye kizingiti cha mlango wake. Analala kwenye kizingiti cha mlango pale, anachukua shuka analala kwenye mlango ule. Shekha amesikia na hadithi ya Mtume. Fayasfi alayya raihu min aturabi ma yasfi, upepo unakuja unanirushia udongo kadiri ya vile upepo unavyonipepea kunitupia udongo. Yani amelala pale nje, upepo vumbi na mjia tu vipuka vipuka. Anasema sawa, mimi mradi nipate elimu tu. Anasema wala ushitu, na lau ningelitaka an astaadhina alayhi la adhina li, ningepisha hodi ili nitake idhni kuingia kwake, angenipa idhni. Lakini hakufanya hivyo kwa kuheshimu, huyu ni mwanachuoni na amebeba hadithi ya Mtume na sasa kapumzika, ngoja mimi niwe na subira, akimaliza usingizi wake nitamweleza shida yangu. Ao atafuta elimu zama hizo. Kuna mtu anataka akija tu siku mbili tu tayari kija tu, haiwezekani. Kuwa na subira. Anasema wa inama kuntu af'alu, si ndio hapo au nimeruka?
Ndio. Ndio.
Ndio hapo hapo. Wa inama kuntu af'alu dhalika liutayiba nafsahu, nilikuwa nafanya hivyo ili nafsi yake iburudike, ikae vizuri. Fa idha kharaja min baitihi, atapotoka nyumbani kwake, raani ala hadhihi alhal, anajiona katika hali hiyo, nimelala pale, vumbi imenipiga vibaya sana. Waqala, akasema ibn ammi rasulillah ma jaa bik, ewe ami yake Mtume, kitu gani kimechokuleta hapa? Halla arsalta ilayya faatiyaka, kwa nini usinitumie ujumbe mimi nikakufuata? Kwa sababu alikuwa na heshima kubwa. Fa aqulu, nasema ana ahaqu bilmajii ilaik, mimi na haki ya kukuijia wewe. Kwa nini? Falilmu yubuta wala yati, elimu hufatwa, sio elimu ikufate. Maneno ya nani? Elimu inafanyaje? Ina jamani, mueleweni Abdallah ibn Abbas vizuri. Elimu ina fatwa, wewe unataka elimu iko fate. Thumma as'aluhu anil hadith, kisha baada hapo namuuliza kuhusu hadithi. Haya kwanza uyaelewe hivyo. Wakama kana Ibn Abbas, kama alivyokuwa Ibn Abbas yudhillu nafsahu fi talabi alilm. Sikilizeni hapa wanafunzi wenzangu, alikuwa akiidhalilisha nafsi yake, kuidogosha nafsi yake wakati anatafuta nini? Ukiwa ni mwanafunzi jidhalilishe, ndio utapata elimu. Sasa Abdallah ibn Abbas alikuwa wakati akutafuta elimu anafanyaje? Ukishajikweza tena na wewe upate, hata kama mtu alikuwa anania kukupa elimu hapo, Jidhalilishe. Tulisoma kidogo hapa kisa cha Nabii Musa, yona ile na Khidr safari yake kidogo. Kwa hiyo siku zote sisi ambao wanafunzi bado tunatafuta elimu, ili tupate elimu kwa mashehe zetu, tena elimu yenye baraka. Usijikweze kujifanya ndio tayari, kwa sababu unajua kuirabia kidogo, basi ndio tayari, ndio unatembea na bega moja unaliinamisha upande. Usifanye hivyo. Na ukiona siku zote mtu anasema yeye anajua, ujue ndio hajui. Ndio tatizo la elimu. Ukiona tu unasema mimi hapa ndio mwenyewe, ujue huyu ni katika maboksi. Huyo ndio wa kwanza. Kanuni ya ilmu, hasa wale wanaosoma vizuri kwa tasawuf katika madrasa nzuri za kiilmu, hasa hasa kila anapozidi kwenda ndo anakuwa anashuka chini, anajiona hajui, kwa sababu ndo kawaida ya elimu hivyo. Yaani ukijua ndio unaona hujui, kila unapojua ndio unajiona hujui. Sasa hebu nafsi zetu tuzishushe chini, tusitakabari. Tizameni, ya kwanza ile alikuwa anaishusha nafsi yake. Faqad kana yuli min qadari ulama, lakini alikuwa akiwanyanyua na heshima za wanachuoni, akiwapa heshima zao. Yeye anajishusha, wanachuoni ana watu kuza, anawapa cheo na heshima. Faha huwa dha Zaid ibn Thabit, sikilizeni vizuri, huyo hapo Zaid ibn Thabit katibul wahyi, ndio mwandishi katika waandishi wa wahi wa Mtume, wa rasu ahli al-Madina, na sio hivyo hivyo, ni kiongozi pale katika watu wa Madina, fil qada'i, katika masuala ya hukumu mbalimbali, wal fiqh, alikuwa amebeba fiqh kichwani kwake Zaid ibn Thabit, wal qiraa, alikuwa mtaalamu wa visomo mbalimbali, wal faraid, elimu ya mirathi usiseme. Alikuwa sasa Abdallah amekaa pembeni, Zaid ibn Thabit anatoka ndani, yahimu birukubi dabati, anakusudia kwenda kupanda mnyama wake. Fayaqifu alfata alhashimi, Abdallah ibn Abbas alinyanyuka haraka, baina yadai, mbele ya yule bwana Zaid ibn, jamani, nani huyo? Ana hadithi wakati huo 1660, anakwenda kwa nani? Kwa Abdallah, kwa Zaid ibn Thabit, baina yadai, mbele yake, wiqfata al-abdi baina yadai maulahu, kama vile mja anaposimama mbele ya bwana wake, yani kwa unyenyekevu. Hawa ndio wenzetu masahaba walivyokuwa hivyo. Sijui wakati unaenda kwa shekhe wako, sijui unaenda vipi. Tizameni ile hadithi Jibril, alipokuja Jibril kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ndefu ile hadithi Jibril maarufu. Alifika akapiga magoti kwa Mtume Muhammad, akaweka magoti yake karibu na magoti ya nani? Ndio akaanza kumuuliza masala ya nini? Ya ilmu. Pale tulikuwa tunafundishwa vitu vingi. Mwakani inshallah tutasomesha kitabu kinachoitwa Al-Wafi cha Sheikh Mustafa Debe Buha. Tutafundisha baadhi hicho kitabu kama tutakuwa hai, tujifunze baadhi ya vitu fulani fulani. Tutabadilisha kidogo test. Sasa tutaona vitu vingi, namna gani mwanafunzi akae kwa shekhe, namna gani aende kuuliza kwa shekhe, namna gani. Sasa mtizameni Abdullah ibn Abbas, namna gani anasimama mbele ya Zaid ibn Thabit. Wiqfata al-abdi baina yadayhi maulahu, ismul hay'a. Watu wa safu, mnafahamu? Yani katika mazingira kama vile mtumwa anaposimama mbele ya bwana wake, alafu wayumsiku lahu rikabahu, anashika ile kipandwa chake kile cha kukanyagia ili akae, anashika vile apande vizuri. Wayakhudhu bizimami dabbatihi, anachukua zile kamba za mnyama wake. Hivyo ndio tumefundishwa kuwanyenyekea wana bila kupepesa macho. Haya utayakuta kwa watu wa tarika peke yao, kwa watu wewe ni nawe ndio kazi yako tu, mnafanya mashehe kama miungu. Yaani watu wakiona namna gani ile tawadhu. Jamani, tusomeni kwanza tarehe vizuri. Kuna vitu muhimu katika kusoma Qur'an. Ukitaka tafsiri yako ya Qur'an iwe nzuri kabisa, soma tarehe ikuive. Uisome tarehe ikuive vizuri, ili Qur'ani yako tafsiri yako uijue unachokitafsiri pale. Kwa vizuri sana katika tarehe. Utapishi, yani mambo mengi utayajua na utasaidia jamii vizuri. Anasema huyu Abdallah ibn Abbas, tuna vitu tunazojifunza. Ingekuwa sisi hapa, sasa niambie, yeye shekhe, mimi shekhe, ndio nikaenda mnyenyekeea.
Lazima ukubali wapo wa juu yako, lazima ukubali. Hebu tuendelee mbele. Faqala lahu Zaid, Zaid akamwambia Abdullah ibn Abbas, daa anka ya ibn ammi Rasulillah, acha ya mtoto wa ami yake Mtume, kwa sababu ni Ahlulbayt huyu. Lakini tazama, hakuangalia Ahlulbayt wake, sivyo? Anaangalia heshima ya mwana chuoni na anafuata nini kwake, ndio kumnyenyekea pale na kumpa heshima yake kama wanachuoni. Faqala Ibn Abbas, piga mstari. Alipoambiwa na Zaid ibn Thabit kwamba acha, Abdullah ibn Abbas alisema hakadha umirna an naf'ala bi ulamaina, haya ndio tumeamrishwa tuwafanyie wanachuoni wetu. Maneno ya anasema tumeamrishwa hivi tuwafanyie wanani? Wanachuoni zetu. Apiga hesabu, tunawafanyia wanachuoni zetu hivyo? Na huu ni mtihani, mtihani mkubwa. Hivyo ndio tumeamrishwa tuwafanyie wanachuoni. Wameamrishwa na nani? Na Mtume Muhammad. Haya utayakuta kwa watu wanaosomeshwa madrasa vizuri na kufundishwa akhlaki kama hizi, hasa katika madrasa za kitwarika. Narudia hivyo kwa sababu kuna wengine ndugu zetu anamsalimia shekhe wake kwa sababu naye ana hadithi na tayari ameshasoma, yani anamchukulia kawaida, ameshasahau kwamba huyu alimsomeshaga. Sisi, mimi binafsi nimepata bahati ya kutembea nchi nyingi katika ulimwengu na nimefika katika vyuo mbalimbali kutembea, tumewakuta ndugu zetu na nini na nini tuliosoma nao huko, lakini walivyokwenda huko Arabuni, walivyorudi, shekhe hata huyo shekhe wake hana elimu kumzidi. Hana. Mtihani. Hata kama utakuwa una maarifa ya kumzidi, lakini bado wewe ni mwanafunzi wake, lazima ujue hilo. Lakini shekhe, ni mtihani mkubwa sana, inasikitisha. Wachukue maneno hakadha umirna an naf'ala biulamaina, hivi ndio tulivyoamrishwa kuwafanyia wanachuoni wetu. Faqala lahu Zaid, Zaid akamwambia Abdullah ibn Abbas, kuna kitu alikuwa anakitafuta. Arini yadaka, hebu nionyeshe mkono wako. Alikuwa hajui anakusudia. Abdullah ibn Abbas akamuonesha mkono wake, akautoa akampa Zaid ibn Thabit. Anasema fa akhraja lahu Ibn Abbas yadahu famala alaiha wa qabbalaha, akaushika mkono ule akaubusu. Nani anaubusu? Thabit. Zaid ibn Thabit anaubusu mkono wa nani? Bado kuna watu mambo ya kubusulia busiana mikono haya, wanaona hakuna kitu kibaya kama hicho. Tizama, tizama, tizama. Sheikh unakuta kaweka mkono tu pale, kazi yako kuubusu. Zaid ibn Thabit akaubusu mkono nani? Akaubusu ule mkono. Akasema naye hakadha umirna an nafala bi ahli baiti nabiyina, na hivi na sisi ndio tumeamrishwa tufanye ahli baiti rasulillah, watu wa nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jamani, swala la kubusiana mikono, kuwahudumia mashehe, wala sio jambo la eti halipo. Sasa sawa, hii ni katika sunna ya salafuna saleh. Mambo yako wazi. Wanachuoni tu wameeleza bwana, wako wabusu mikono na wakina nani, wanachuoni na hivi na hivi, sio watu walevi tu, watu wa ovyo ovyo ndio wanabusu. Hiyo ni jambo linaenda kwa taadhima kwa watu wenye maarifa. Sasa tuendelee mbele, muda wetu bado tuna dakika 20 kwa sababu somo ni refu. Anasema waqad da'aba Ibn Abbas, bimaana ta'awada, alidumu na kuzoea Ibn Abbas ala talabi al-ilm. Sikilizeni, alidumu na katika kutafuta nini? Ilm, hatta balagha fihi mablagha adhasha al-fuhula, yani ikafikia, alifikia kiwango watu walimstaajabia, walimshangaa wale mabingwa fuhul wa kiilmu, mabeberu wale miamba, wakawa wanamshangaa. Faqala fihi Masruq, Ibn al-Ajdai, ahadu kibari tabi'in, mmoja katika matabiini wakubwa katika wanachuoni, anasema kuntu idha raaitu Ibn Abbas qultu ajmalu nnas, nilikuwa nikimuona Ibn Abbas nasema oh, mzuri wa watu. Fa idha nataka, akizungumza, qultu, nasema afsahu nnas, fasaha wa watu huyo. Fa idha tahaddatha qultu a'lamu nnas, akizungumza anasema mjuzi wa watu anaongea. Hapa kuna kitu tujifunze mimi na nyinyi wanafunzi wenzangu. Walamma iktamala Ibn Abbas ma tamaha ilayhi min alilm, alipokamilisha Ibn Abbas yale aliyoyakuwa na kusudia kwake, ma tamaha ilayhi, yale aliyokuwa na kusudia kwake, min alilm, ya kielimu, tahawwala ila muallimi yuallimu nnas, alibadilika sasa kutoka katika wanafunzi, yani tahawwala min talibi ila muallim, alitoka katika wanafunzi kugeuka kuwa nani? Mwalimu. Yuallimu nnas, akawa anafundisha watu. Hapa jamani, mtu ukisha soma somesha. Sawa jamani, ukishasoma fanyaje? Tatizo tulilonalo, mashehe wamebakia wako kipaumbele tena sio kusomesha, imekuwa kipaumbele, wana mambo mengi, lakini kipaumbele cha kusomesha kimekuwa ni kidogo sana. Tena unamkuta shekhe anakwambia sisi tulisomeshaga zamani, tumeshastaafu. Hakuna kustaafu kwenye kusomesha mpaka unakufa. Sasa kusomesha ni uendelee kusomesha. Leo tizameni dunia tunavyoenda hivi, wamebakia wanasomesha kwa kweli ni wachache, wanabakia wanaosomesha ni wachache, sio wengi. Tunavyokwenda huko mbele, kwa sababu mashehe wetu hawataki tena kusomesha, itafikia wataokuja kushika mamlaka wengi watakuwa si walimu kisawasawa, sana sana wamesoma kwenye magrupu tu, yani ni ushehe wa kuchukua kwenye magrupu, kwenye ma YouTube, yani yeye mwenyewe tu atajijibu swali na yeye mwenyewe atajiuliza huko kwenye YouTube, ndio itakuwa ushehe wa namna hiyo. Lakini kwa kweli katika jambo limekuwa halipewi kipaumbele katika baadhi ya mashehe wengi, swala la kusomesha kwao hashughuliki nalo, na hata akisomesha hana barnamiji nzuri ya nini ya kusomesha. Vitabu haviishi, havifiki mwisho, anasomesha kidogo tayari kaacha, soma kidogo, somesha kama ni vitabu viwili, vitatu, vinne, 10, lakini kwa taratibu, mwanzo mpaka mwisho. Wanafunzi anahitimu, unampa jaza, mwanzo mpaka mwisho. Unakuta mtu anadonoa tu kidogo tu. Sasa unakuta wanafunzi hawaeleweki. Unakuta mwanafunzi mmoja anahama vyuo hata 6, mwalimu hata 20. Sio kwamba huko kahitimu kwamba barnamiji ya vitabu fulani. Yaani huko alisoma kidogo hakufika mwisho. Anaona labda nikienda kwa shekhe fulani nitasoma kitabu cha. Yaani imekuwa vurugu vurugu katika kusomesha. Mwenyezi Mungu atupe nguvu. Huyu bwana Abdallah ibn Abbas akatoka katika swala la kutafuta ilmu akaingia katika kusomesha. Sikilizeni vizuri. Fa asbaha baituhu jami'atan lilmuslimin, nyumba yake ikageuka kuwa ni jamia, chuo kikuu. Alisomesha nyumbani. Alisomesha wapi? Nyumbani. Si msikiti wa Mtume ulikuwepo? Angeweka msikiti. Lakini akasomesha wapi? Nyumbani. Nyumbani kwake ndio alikuwa akisomesha Abdullah ibn Abbas. Anasema naam, ndio, asbaha jami'atan bikulli ma ta'ani, iligeuka kuwa ni jamia kwa kile unapokusudia wewe, unapomaanisha hadhihi kalima katika eneo hili, fi asrina alhadith, katika zama zetu za sasa ilikuwa ni jamia. Sikilizeni masomo alikuwa akisomesha huko. Wa kullu ma baina jami'ati Ibn Abbas wa jami'atina min farq, yani wa kullu ma baina jami'ati Ibn Abbas, zote tukichukua jamia Ibn Abbas na jamia zetu sisi za sasa hivi tulizonazo dunia yetu ya sasa, kuna tofauti kubwa. Min farq, lipo tofauti. Huwa anna jami'ati al-yawm, jamaa zetu hizi vyuo vikuu vyetu vya Kiislamu, yuhshadu fiha asharatu al-asatidha, tunakuta madoktori makumi, madoktori wanapishana tu, wa ahyana al-mi'at, wakati mwingine mamia wanapishana madoktori kwenye hivyo vyuo. Ama jamia Ibn Abbas, lakini jamia Ibn Abbas, sikiliza, alikuwa na nani?
Faqad qamat ala aktafi ustadhi wahid, ilijitosheleza ustadhi huyu mmoja, fani zote anapiga. Huwa Ibn Abbas nafsu ni yeye mwenyewe. Sema rawa ahadu ashabi, mmoja katika wanafunzi wake, ashabi hapo wanafunzi wake, Qala, anasema laqad ra'aytu min Ibn Abbas majlisa, niliona kwa Ibn Abbas kikao, lau anna jamia Quraish, lau jumla makureish wote iftakharat bihi lakana laha mafkhara, wangejifurahisha kwa kikao hicho kupitia Ibn Abbas, ingekuwa kwao ni fahari tosha. Laqad ra'aytu an-nasa ijtama'u fi turuqi al-mu'addiyati ila baiti, niliona watu wamejikusanya kwenye manjia, wamejaa wakielekea nyumbani kwake, hata dhaqat bihi, mpaka wamedhikika kwa ule wingi, watu wanaingia, yani mtaa wote umefunga, watu walio ndani wengine, watu wanaenda kusoma. Anasema wasadduha fi wujuhi nnas, wamezuia hata njia watu kupita kwenda na kurudi, watu wanaenda kwa shughuli zao zingine, watu wamewaziba, hawezi kupita. Fadakhaltu alayhi, nikaingia kwa mwalimu wetu Ibn Abbas, wa khabartuhu, nikamueleza biihtishadi nnas ala babi, kwa vitu jinsi watu walivyojazana katika mlango wake. Faqala, akasema dhali udhua, niwekee maji ya udhu. Nakumbuka naye alikuwa anamwekea udhu sasa na nishakuwa na yeye sasa sio shehe, niwekee maji ya udhu. Fatawadha wa jalasa, akatawadha akakaa. Waqala, akasema ukhruj, toka nje, waqul lahum, na uambie, man kana yuridu an yas'ala lilquran wa hurufihi, yoyote anaotaka kuuliza masala ya Qur'ani na visomo vyake. Hurufihi ni zile visomo vyake, sio herufi zake, visomo vyake. Falyadkhul, aingie, aje, waingia. Asema fakharajtu faqultu lahu, nikatoka nikawaambia. Fadakhalu hata malau baita wal hujra, wakajaza nyumba. Watu walikuwa wanaingia kutaka kujua kisomo na zile tofauti ya visomo, maswali ya Qur'ani ikoje na nini, nyumba imejaa. Fama saaluhu an shay'in illa akhbarahum bihi, hawamuulizi chochote isipokuwa anawajibu moja kwa moja. Wazadahum mithla ma saalu anhu wa akthar, anawazidishia mfano yale waliouliza na zaidi na zaidi. Thumma qala lahum, kisha anasema kuwaambia, afsihu tariqa liikhwanikum, ayacheni nafasi njia kwa ajili ya ndugu zenu wengine. Wale wafakharaju wanatoka wanakuja wengine. Thumma qala li, kisha ananiambia mimi tena, ukhruju faqul, wanafunzi wake wanaambiwa toka uwaambie, man arada an yasala an tafsiri alqur'ani wa ta'wili falyadkhul, mwenye kutaka kuuliza kuhusiana na tafsiri ya Qur'ani na ta'wili zake aingie. Fakharajtu, natoka, faqultu lahum, nawaambia. Fadakhalu hata malau albaita walhujra, wanaja kwenye nyumba na vyumba. Fama saalu an shay'in illa akhbarahum bihi wazadahum mithla ma saalu anhu wa akthar. Ko wanaingia wanauliza, wanajibiwa na ziada na cheche, wanaondoka. Thumma qala li, kisha ananiambia ukhruj, toka nje, faqul, waambie, man arada an yasala lil halal wal haram wal fiqh, wanataka kuuliza halali na haram na fiqh, falyadkhul, waingie. Natoka nawaambia, fadakhalu hata malau albaita wal hujra, wanakuja pale ni mdundo wa watu wanaenda kusoma pale. Fama saalu an shay'in illa akhbarahum bihi wa zadahum mithlahu. Afsihu tariqa liikhwanikum, wacheni nafasi wengine. Basi ilikuwa ndio kazi hiyo. Waambie wale kutaka kuja kuuliza, man arada yasala alfaraid wa ma ashbahaha, utakuuliza mirathi na mfano wake, mambo kama hayo. Wanaingia wanauliza. Basi ilikuwa kazi, yani kila ilmu ndo alikuwa ni sheikh, alikuwa ametafanana katika kila fani. Haya, wengine wanaambiwa man arada yasala lil-arabiyya wash-shi'ri wa gharibi kalami al-arabi, wewe utakuja kuuliza maswali mambo ya Kiarabu na shairi za Kiarabu na maneno magumu katika maneno ya Kiarabu. Maana katika Kiarabu kuna zile gharibi kalam, maneno mageni mageni. Ni fasaha lakini ni Kiarabu hakitumiki sana, na hii utakuta wanaosoma fani za balagha utakuta wametuwekea vile zile lugha ngumu sana ambazo ndio zinaelezwa elezwa hapa, maneno mageni mageni.
Ni lugha lakini haitumiki sana. Qala rawi al-khabari, msimulizi wa khabari amesema, falau anna quraisha, lau maquraish fakharat bidhalika lakana dhalika laha fakhara, lingewatosha jambo hilo kuwa ni fahari. Tuendelee ete, bado tujitahidi, labda tutamaliza haraka. Anasema wakaanna Ibn Abbas radhiallahu anhu raa ayuwassia al-uluma ala ayami hatta la yahdutha ala babi mithlu dhalika zihami. Aliona Ibn Abbas radhiallahu anhu agawe elimu katika masiku ya wiki ili pasiwe na msongamano katika mlango wake. Ikawa katika wiki fasara yajlisu fil usbu'i yawman la yadhkuru fihi illa tafsir. Akapanga barnamiji kwamba siku hii ni siku ya tafsiri tu ya Qur'an. Wa yawma la yadhkuru fihi illa fiqh. Kuna siku ni fiqh tu, kuna siku hakuna chochote ila maghazi, kuzungumzia vita za mtume mbalimbali. Kuna siku ni shairi tu, mashairi ndio fani hizo, fununi wal adab. Kuna siku unazungumzia masuala ayamu la Arab, masiku ya Waarabu, jahilia ilivyokuwa. Anasema wama jalasa ilayhi alimun qatu illa khata'a lahu, hakai kwake mjusi isipokuwa atanyenyekea, yani kwa maana atahisi mambo makubwa yako pale kule bwana. Wa masala usailu qatu illa wajada indahu ilmu, muulizaji yoyote mwenye kuuliza isipokuwa atapata elimu ya kutosha. Waqad ghada Ibn Abbas, akawa hakika alikuwa Ibn Abbas bifadli ilmihi, kwa ubora elimu yake, wa fiqhihi, na fiqhi yake, mustashara lilkhalifa Rashida, alikuwa ni mustashari, ni mshauri wa khalifa viongozi. Na hivi tazamani, watu wale wasomi wanaangalia wale ni watu gani, kwa sababu unatakiwa akiwa mtu mstashari katika dini awe amesoma kweli kweli, sio kwamba ni kuchukuana tu. Hii dini haiko hivyo. Yaani awe akiwa mustashari awe ni alimu kweli kweli, ambao anaweza kukuonza ukateleza akakuweka sawa kwamba hapa shekhe, hii aya sawa, lakini hapa mbona kuna hivi, mkawekana vizuri. Akawa ni mustashari wa khalifa kiongozi, ala raghmi min hadathati sini, licha ya kwamba ya umri wake mdogo. Inaangaliwa hapa sio umri, hapa kinachoangaliwa ni nini? Ni maarifa ya kielimu. Fakana idha arada li Umar ibn Khattab, sikiliza, akiwa Sayyidina Umar alipokuwa akiletewa amrun, jambo au jahtuhu mudhila, au limemtatiza ni gumu, daa illa sahaba, wanaitwa masahaba wakubwa watukufu, wadaa mahum Abdullah ibn Abbas, na Abdullah ibn Abbas anaitwa. Fa idha hadara rafa manzilatahu wa adna majlisa, akifika anasogezwa karibu, sogea ukae hapo, majlisi yake inakuwa karibu na amiri muuminin, khalifa, kwa heshima ya elimu yake. Waqala lahu, na anamwambia laqad a'dhala alaina amru, limetutatiza sisi jambo, anta lahu wa li amthali, wewe ndio una haki na watu mfano wako kutatua jambo kama hili. Waqad utiba maratan fi taqdimihi lahu, Sayyidina Umar alipata kulaumiwa siku moja katika kumtanguliza kwake, wajalihi, na kwa kumjalia kumweka mashuyukh pamoja na watu wazima, wa huwa mazala fata, na akiwa yeye bado kijana wakati wa nyuma huko. Faqala Sayyidina Umar akasema innahu fata alkahuli, akiwa ni kijana shupavu. Tumesema alkahlu ni umri wa miaka 30 mpaka 50. Lahu lisanu saul, ana ulimi wenye kuuliza, wa qalbun aqul, na moyo wenye kuzingatia. Ala anna Ibn Abbas hina sarafa ila khassa, tusikilize. Ibn Abbas anapomaliza kuelezea watu maalumu wasomi, yani wale wanaokana vitabu wanasoma, liyuallimahum, kuwafundisha, wayufaqihahum, na kuwapa fiqhi, lam yansa haqqa al-amma alayhi, hasahau watu wa kawaida. Fakana yaqidu lahu, bimaana yajmau lahu, alikuwa akiwakusanyishia wao majalis alwaadh, katika vikao vya kutoa mawaidha, wa tadhkir, na kuwakumbusha. Tusikilize mawaidha haya ya shekhe, alafu nadhani ndio itakuwa iko mwishoni hapa. Anasema Ibn Abbas kuna mawaidha alikuwa akiwapa watu.
Watu kawaida. Famin mawaidhihi qawluhu, katika mawaidha yake ni kauli yake, mukhatiba ashabu dhunubi, akiwatolea mawaidha na kuwahutubia watu wenye madhambi, wale wenye kufanya madhambi kila siku. Ya sahiba dhambi, ewe bwana au nyie jamaa wenye kufanya madhambi, la ta'amana aqibata dhambi, usijipe matumaini, hujui mwisho wa dhambi yako hiyo ikoje. Maana yake wewe atahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim, unaweza kuona ni nyepesi ya kawaida na nini, lakini kwa Mungu ikawa ni kubwa. Waalam, enyi wewe, ewe mfanya madhambi, tambua anna ma yatba'u dhanba a'zam min adh-dhanbi nafsihi, kwamba hakika kinachofuatia katika ile dhambi ni kikubwa kuliko dhambi yenyewe. Unajua kinachofuatia baada ya dhambi nini? Hisabu, siku ya Kiyama. Hisabu ni jambo zito kuliko hata hiyo dhambi yenyewe. Anawaambia fa inna adama istihyaika, hakika kule kutokoa kwako na haya, kuwaonea haya, istihyaika, kuwaonea kwako haya, mimman ala yaminik, wale walioko kuliani kwako, wa ala shimalika, na kushotoni kwako, wa anta taktarifu dhamba, na wewe unafanya ile dhambi, la yaqilu an dhambi, haipungui, na yenyewe ni dhambi kubwa kuliko hata hiyo. Yani wale malaika kiraman katibina yaalamuna ma tafaalun, yani kama umeshindwa kuonea haya hao, si unanionea haya mimi? Unaangalia sijioni, unajichomeka sasa. Lakini wakati unajichomeka mle ndani, unajichomeka na hawa malaika wawili wa kulia na kushotoni, sababu ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ndio anasema fa inna adama istihyaika, hakika kutokuwa kwako na haya, mimman ala yaminika, wale walioko kuliani kwako, wa ala shimalika, na kushotoni kwako, wa anta taktarifu dhamba, na wewe wakati huo unafanya dhambi, la yakilu an dhambi, unajua haipungui, ni katika dhambi tena. Hatari sana. Wa inna dhahikak inda dhambi, hakika kile kicheko chako wakati unafanya dhambi, sivyo ndivyo? Wangapi wanafanya madhambi huwa wanacheka? Inna dhahikaka inda dhambi wa anta la tadri ma Allahu sani'u bika a'zam min adh-dhambi, hakika kucheka kwako wakati unafanya ile dhambi, wa anta la tadri, na wewe hujui, ma Allahu sani'u bika, ni kipi Mungu atakufanya kwa dhambi hiyo unayoifanya. Ufahamu a'zam min adh-dhambi, yani ile ni dhambi kubwa kuliko hata ile dhambi unayoifanya. Yani ile wakati unafurahia ile dhambi, si unajua mtu akifanya dhambi kwa anafurahia. Sasa ile kale kafuraha kale, dhambi yake ni kubwa kuliko hata ile dhambi unayoitenda. Si umeiba? Sawa, si unafurahia? Sasa ile dhambi ya kuiba ile kasome, hii ya kufurahi balaa zaidi kuliko hata ya kuiba. Anasema wa inna farahaka bidhambi, hakika furaha yako ya dhambi ndio unaifanya, idha dhafirta bihi, unapokuwa umefanikiwa, a'zam min dhambi, ni kubwa zaidi kuliko la dhambi unaifanya. Wa inna huznaka ala dhambi, hakika ile huzuni yako unasikitika ya dhambi, idha fataka, inapokuwa imekukosa. Kwamba tuchukulie mfano, kanitolea nje, nilikuwa nishamweka ukaingia kati, sawa, yani akapita kushoto. Sasa ile kusikitika kwako kwa ile dhambi uliokosa ulikuwa uipate ni dhambi kubwa zaidi kuliko ile dhambi. Unasema hii inawagusa wengi, Mungu atunusuru kwa mwezi wa Ramadhani. Sasa nyingine mawaidha kuna basi ya tunasoma, wa inna khawfaka min ar-rih, hakika ile hofu yako kutokana na upepo, idha harakati sitrak, inapotikisha ile pazia yako, wa anta tartakibu dhamba, na wakati ule unafanya dhambi, ma kaunika la yantaribu fuadaka min nadhari llah, wakati huo ubabaiki moyo wako kupata hofu kutokana na jicho la Mwenyezi Mungu ileka kwako wewe, a'zam min dhambi, ni kubwa zaidi kuliko dhambi. Yaani wakati unataka kuiba afu ukasikia mtu ukashtuka hivi. Sasa ile kushtuka ile dhambi yake kubwa zaidi kuliko ile wizi, kwa sababu Mungu anakuona kushtuka, lakini kapazia kimetingishika huko. Jamani, Mungu atusamehe kwa baraka ya Ramadhani. Anasema, sikiliza maneno ya kusikitisha. Ya sahiba dhambi, ewe mwenye dhambi, atadri ma kana dhambu Ayuba alayhi salam, hivi unajua dhambi ya Ayubu ilikuwa ni ipi? Hina btalahu Allahu azza wa jalla bijasadihi wa malihi, pale ambapo Mungu alipompa mtihani wa kiwiliwili chake na mali zake. Unajua Nabiullahi, achana zile visa vya maudhui vya kutungwa tunga, Sasa vipi hichi sasa original Ibn Abbas mwenyewe anaelezea. Unajua sababu ya Ayub Nabiullah kuugua, alikuwa na watoto 12 wakafa, wakaangukiwa na ukuta wote wakafa. Shamba lake likawa moto. Sasa yeye mwenyewe akapata maradhi mpaka akafukuzwa mjini, akaenda shamba. Unajua dhambi aliyofanya? Sikilizeni hapo. Ibn Abbas anasimulia. Inama kana dhambuhu annahu ista'ana bihi miskinu. Dhambi yake ilikuwa ni kwamba maskini alikuja nyumbani kwake anataka msaada, yadfa'u anhu dhulma, kumuondolea yeye kwake ile dhulma alionayo, falam yu'inhu, hakuweza kufanyaje? Hakuweza kumsaidia. Hilo tu, hiyo tu, hiyo. Nabii Ayub alikuwa ni mkarimu, analishiliza watu, anafanya hivi, anafanya hivi. Siku hiyo hana sasa, amekuja bwana kutaka msaada, kakosa. Akamwambia siwezi kukusaidia kwa sababu ndio hilo lote imetokea majanga yote. Nasemaje? Kwa jamani, tuwe makini sana. Walam yakun Ibn Abbas min alladhina yaquluna ma la yaf'alun. Ibn Abbas hakuwa katika wale ambao wenye kusema mambo wasiyatenda. Unajua sisi wasemaji sana eh? Tuna mipango sisi lakini hatufanyi. Wayanhauna an-nasa wala yantahun. Kuna watu kazi yao kuwakataza watu lakini wenyewe hawaachi yale wanayo hawakataza. Ibn Abbas alikuwa sasa. Wa inma kana sawama nahari qawama layl. Yeye alikuwa ni mfungaji sana wa mchana, msimamaji sana wa usiku. Akhbara anhu Abdullah ibn Abi Mulaika, ametuelezea kunako habari yake hiyo. Abdullah ibn Abi Mulaika qala, anasema sahibtu Ibn Abbas, nilisuhubiana naye safarini Ibn Abbas kutoka Maka kwenda Madina, min Maka ila Madina. Fakunna idha nazalna manzila, ilikuwa tukiteremka sehemu ya kupumzika, qama shatra al-layli, akisimama sehemu nusu ya usiku, wanasu niyam, na watu wamelala, mishidati taabu, kutokana na shida ya safari ya tabu walionayo ya mchoko. Walaqad ra'aytuhu dhata lailatin yaqra'u, nikamuona mmoja katika usiku anasoma, wajaat sakaratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid. Fadhala yukarriruha, aliendelea kuikariri au kuirudia rudia, wayanshidu, na anatoa sauti yake ya kilio, hata talaa alfajiri, mpaka alfajiri. Hapa tugusie kidogo, kuna watu wanakataza ile kurudia rudia. Tumemwona Abdullah ibn Abbas alichukua aya hii akawa anafanyaje tu kuanzia nusu ya usiku mpaka aya hii anasoma kwa anairudia rudia. Kuna watu ukileta astaghfirullah astaghfirullah, wewe unaleta kukariri kariri. Mimi baba yako atakwambia baba naomba msamaha, baba naomba msamaha, baba naomba msamaha. Baba yako atakuona ni mwehu. Yaani wanachukua mambo ya Mungu wanapima pima na kiasi hata kiasi malfano. Yaani kuna watu wana kazi hii dini kwamba usiseme kwa wingi. Astaghfirullah, astaghfirullah, jalla jalalu. Wewe usikariri ile, usifanye ilhah. Yaani usifanye hivyo kwamba ni makosa. Jamani, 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 jamani. Hii ni hatari hii. Ni hatari hii. Huyu hapa kuna sisi tukisomaga tukifika Yasini tunasemaje? Mara tatu, salamu qawla bi rabbir rahim. Salamu qawla bi rabbir rahim. Tizameni hawa. Allahu akbar. Mola atusamehe kwa kweli. Tuna mambo mengi Uislamu. Tumalizie jamani, kisa chetu kimeisha. Anasema wahasbuna baada dhalika kullihi, inatutosha baada ya yoyote. An na'lama anna Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas kana min ajmali nnasi jamala, alikuwa ni katika wazuri wa watu. Wa asbahihim wajha, alikuwa na uso mng'avu. Famazala yabki fi jawfi layli, alikuwa akiendelea kulia usiku, min khashyati llah, kwa kumnyenyekea Mungu Mola wake. Hata haddada damu alhatun, mpaka ikawa michiririzi machozi yake mengi, haturu mengi, hadai ya vitefutefu yake alasilaini ni kutiririka. Asema waqad balagha Ibn Abbas min majdi alilmi ghayatahu, alifikia Ibn Abbas katika utukufu wa elimu katika lengo lake. Dhalika anna khalifata, sikilizeni hapo. Dhalika anna khalifata almuslimina, kwamba kiongozi wa Uislamu Muawiya bin Abi Sufyan kharaja dhata sana haja, alitoka mwaka mmoja kwenda kuhiji. Wa kharaja Abdullah ibn Abbas haja aidha, na Abdullah ibn Abbas naye alitoka pia kuhiji hivyo hivyo. Wala yakun lahu saula, hakuwa na walinzi wala imara. Abdullah ibn Abbas alikuwa hana cheo chochote zaidi ya kazi yake ni mwalimu tu, kusomesha. Alikuwa wala yakun lahu saula, yani harasu, wale walinzi hurasu, wala imara wala alikuwa hana cheo. Asema fakana li Muawiya mawkibun min rijali dawlatihi. Muawiya alikuwa na msafara. Maukibu ni wale watu maalum wanaotembea mabodyguard wa msafara wa maalum wa rais na watu kama mapikipiki au nini au nini, ndio maukibu wale walinzi ni daulati katika nchi yake. Wakana li Abdullah ibn Abbas, ilikuwa Abdullah ibn Abbas maukibu, msafara wake yafuku maukiba khalifa, unazidi msafara wa nani? Wa khalifa, min tulabi ilm, kwa wingi wa wanafunzi. Alikuwa na wanafunzi wengi sana. Ndio hivyo, kwa sababu unasomesha, wanasomesha, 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 kwa unazalisha watu, kwa sababu unatengeneza watu. Sasa akifika yule msomeshaji, lazima itaonekana tofauti na yule ambaye hasomeshi, lazima itatokea tofauti. Ndio hichi kilichotokea. Msafara wa Muawiya khalifa ukaonekana uwakwaya, lakini msafara wa nani? Wa Ibn Abbas ulikuwa umefurika mpaka huko wanafunzi. Anasema tukimalizia, umira alipewa umri wa kuishi Ibn Abbas 71 sana, miaka 71. Mala fiha dunya ilma wa fahma wa hikma wa tuqa, alijaza dunia elimu na ufahamu na hikma na uchamungu. Falamma atahu al-yaqin, pili kifo kilipomfikia, sala alayhi Muhammad ibn Hanafiya, ndio alimswalia, walbaqiyatu albaqiya, na wengine waliobakia min ashabi sahabati rasulillah, katika masahaba wa Mtume, wa jillatu tabi'in, na wakubwa katika matabi. Wa fi makanu yuwabunahu turabahu, pili walipokuwa wakimfunikiza udongo wake, samiu qari ayaqra'u, wakasikia msomi anasoma Qur'ani makaburini, ya ayatuha nafsu almutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Someni Qur'ani makaburini, sio vibaya. Qur'ani imesomwa makaburini na watu wasiojulikana, sio vibaya. Basi inshallah hii ndio tarehe ya Abdullah ibn Abbas. Imetuchukua muda mrefu kwa sababu kisa kilikuwa kirefu, kina makaratasi mengi. Inshallah Mwenyezi Mungu atubarikie kwa baraka kukaa kwetu kwenye kikao cha. Tusamehe dhambi zetu zote na mapungufu yetu. Mungu atusamehe na wazazi wetu na mashehe zetu na walimu zetu na majirani wetu na wagonjwa wapone, lakini atujalie iwe somo yetu ni makbul na tuipate Lailatul Qadr inshallah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam.
Halo.
Zungumza na wewe huko.
Huyu nimemjia afunge, tunaenda nyumbani. Mimi niko msikitini huku. Nani Yasini? Eh? Umesema? Kirudi huku unapitiliza, unaenda mdaa zaidi.
Anajifanya anajua.